Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wad-din. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi al-kiram ajma'in. Amma ba'd. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ni kwa siku nyingine tena Allah Subhanahu wa Ta'ala jama'ana wa iyyakun, ametukusanya sisi na nyinyi dada zetu katika iman, wanawake wa Kiislamu, katika semina yetu hii maalumu kwa wanawake wa mji wa Moshi, Dauratu Ummi almu'minina Aisha an-Nisaiyya almunaqidatu fi rihabi markazi al-Imam Muqbil bimoshi, ikiwa leo ni siku ya Jumapili ya tarehe 23 ya mwezi mtukufu wa Ramadhan mwaka 1446 Hijiria. Alhamdulillah, tunaingia kwenye kipindi chetu cha pili baada ya kumalizika kipindi cha kwanza ambacho kinaendeshwa na shekhe wetu Abu Naima hafidhahullahu ta'ala, mkisomeshwa at-tauhid na misingi yake, na sasa tunasoma fiqhu siyam, fiqihi ya funga na yale ambayo yanafungamana na siyam. Katika darasa ya jana shekhe wetu alitufundisha sunna mbalimbali za siku ya Eid, Eidul Fitri, Eid ambayo iko mbele yetu baada ya kumalizika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, na akatufundisha masala ya takbirat fi yaum al-Eid na khilafu iliyopo katika jambo hilo. Na leo anatuambia jambo jingine ambalo nalo pia linafungamana na hukumu za siku ya Eid, pamoja kwamba ili jambo analolitaja linahusika pia na masiku mengine ya siku ya Eid, lakini inawezekana katika siku ya Eid likatiliwa msisitizo zaidi kwa sababu ya wingi wa fitna katika mabarabara na njia wanazopita watu. Fungua ukurasa wako wa 31 kwenye kitabu chako. Sheikh anasema ghadhul basari fil Eid, kulifumba jicho katika Eid. Mnafahamu nyinyi wanawake wa Kiislamu kwamba sisi tumefundishwa na Uislamu kuyainamisha macho yetu tunapokuwa mabarabarani au mahala penye mikusanyiko ya watu, tusiangalie ila vile vya halali, na haifai kutazama vya haramu, kama vile wanaume wakawa wanawakodolea macho wanawake wasiokuwa halali kwao, wakiwatizama wakaitana, wengine wakasifia, hali ya kuwa si wanawake halali yao. Kadhalika wanawake kuwatizama wanaume wasiokuwa halali yao. Hili jambo la kuyafumba macho na kulifunika jicho pasi na kuangalia haramu ni katika mafundisho makubwa sana yaliyoletwa na Uislamu kupitia Qur'ani na Sunna. Allahumma illa nadharu alfujaa, isipokuwa lile jicho la ghafla ambalo hujalikusudia. Jicho hilo la ghafla umesamehewa, labda pengine wakati unatizama jicho lako likaangukia kumtizama mwanaume au mwanamke asiye halali yako, basi hilo moja, hilo jicho la ghafla hilo umesamehewa. Ama sasa kurudia tena ukasema ngoja uangalie vizuri, sasa hili jicho lingine la pili ni la kimakosa. Na Allah subhanahu wa ta'ala ametoa maelekezo kwenye Qur'an, wa qul lilmu'minin yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum, sema Muhammad, waambie waumini wanaume wayafumbe macho yao, kwa maana wayainamishe macho yao kutizama vya haramu, wayahfadhu furujahum, na wazihifadhi tupu zao. Wa qul lilmu'minati yaghdudna min absarihin wayahfadhna furujahun, lakini pia Muhammad waambie waumini wanawake wayahifadhi Wayainamishe macho yao na wazihifadhi tupu zao, kwa sababu jicho ndio mwanzo wa ushawishi. Mtu hutazama kwanza, jicho likapeleka message katika moyo, moyo ukatamani, akapata shahwa, moyo nao ukatoa maelekezo kwenye akili na viungo, mdomo ukaanza kusema, miguu ikaanza kutembea kufuatilia, na mikono kutoa ishara. Hatimaye unaangukia katika jambo baya la fahisha. Kwa hivyo ghadhul basar fil Eid, KUINAMISHA macho katika Eid. Siku ya Eid ni siku ya mikusanyiko ya watu wengi, minar rijali wan nisa, na watu wamependeza katika siku za Eid, kwa sababu wamefundishwa watu wapendeze, na wengine wanavuka mipaka, hawajichungi kwenye stara zao na mavazi waliovaa, wanakuwa katika mionekano ya kufitinisha. Sasa ukijiachia jicho lako likawa ni waruwaru, huku na huku, unaweza ukaangukia sehemu mbaya. Anasema shekhe hapa, an Waki'in rahimahullah, kutokea kwa Waki' rahimahullah, al-Imam al-Qudwa, wa huwa Waki' ibn al-Jarrah ibn Malih al-Iraqi al-Kufi rahimahullah, mwanawachuoni mkongwe kabisa aliyefariki mwaka 196 Hijiria. Sheikh al-Imam Shafi'i, huyu ni katika mashekhi wakubwa waliomsomesha al-Imam Shafi'i rahimahullah, Muhammad ibn Idris. Mpaka al-Imam Shafi'i ana mashairi yake mashuhuri yakinasibishwa kwa al-Imam Shafi'i akimzungumzia shekhe wake Waki' ibn al-Jarrah ibn Malih. Al-Imam Shafi'i anasema katika mashairi yake, shakautu ila Waki'i su'a hifdhi faarshadani ila tarki al-ma'asi wa qala anna al-ilma nurun wa nuru Allah la yu'ta li'asi. Waki' hapo ndio huyu Ibn al-Jarrah. Kwa hivyo anasema Waki' rahimahullah, qal kharajna ma'a Sufyan ath-Thawri, tulitoka sisi pamoja na Sufyan ath-Thawri al-Imam al-Jalil min ulama al-hadith, fi yawm Eid, katika siku ya Eid, yani al-Imam Waki' wal-Imam Sufyan ath-Thawri walitoka katika siku ya Eid. Faqal, akasema Sufyan ath-Thawri, inna awwala ma nabda'u bihi fi yawmina ghaddu absarina. Sufyan ath-Thawri akasema inna awwala, hakika la mwanzo, ma nabda'u bihi, ambalo tunaanza nalo, fi yaumina, katika siku yetu hii, siku ya Eid hiyo, ghaddu absarina, ni kuyafumba macho yetu. Hilo ndio la mwanzo ambalo tuanza nalo. Ghaddu absarina ni kuyafumba na kuyainamisha macho yetu. Angalia maimamu hawa rahmatullahi ta'ala alaihim, wanashajiishana na kuhimizana kwamba katika kutembea kwao kuelekea katika musalla wa Eid siku ya Eid, jambo la mwanzo ambalo wanaanza nalo ni kuyainamisha macho yao, kwa maana wasije wakatizama vya haramu huko katika mabarabara, vile ambavyo si halali yao. Na sisi yatakiwa tuwaige wema hawa waliotangulia katika tabia hii njema. Tujitahidi kujihifadhi katika masiku ya Eid kwa kutokitazama vya haramu. Na watu wengi maal asaf, ile siku ya Eid kwa wao ndio siku ya maasiya na fujur. Watu wakatizamana, wengine wakakonyezana, wengine wakafikia kugusana, wakashikana, wanawake na wanaume wasiokuwa maharim, na wengine wakafika mbali zaidi katika masiku ya Eid, ikawa ni siku za ufuska, siku za Eid kwa baadhi ya watu katika Waislamu wakazigeuza ni siku za ufuska. Tukatazwa mambo haya ikiwa tunazuiwa kulinyanyua jicho letu kutizama tu vya haramu katika siku ya Eid. Hebu niambie hayo mengine Ya kuongozana na wanawake siku za Idi kuelekea mabeach, wengine kwenye masupermarket makubwa, kwenye mamall, wengine katika maeneo ya michezo, na hata wengine wanakwenda kwenye maklabu ya ufuska na miziki na khumur, eti wanakwenda kusherehekea Eid wakiwa wameongozana marafiki wa kiume na wa kike, wakiitana boyfriend, girlfriend, sijui kadha. Haram, haram, haram. Mambo hayo ni makubwa zaidi na ni ya haramu zaidi. Nukuu nyingine inayoletwa hapa anasema an Abi Hakimin, Abu Hakim wa Ibrahim ibn Dinar An-Nahrawani Al-Hanbali Al-Baghdadi rahimahullah, al-Imam al-Qudwa, mwanawachuoni mkongwe aliyefariki mwaka 556 Hijiria, mwanawachuoni wa Kibaghdadi huko Iraq. An Abi Hakim qal, anasema kharaja Hassan ibn Abi Sinan, alitoka Hassan ibn Abi Sinan. Wanasema baadhi ya ulama huyu alikuwa min atba'i tabi'in. Kharaja Hassan ibn Abi Sinan yawm al-Eid, alitoka Hassan ibn Abi Sinan siku ya Eid. Falamma raja'a, alitoka huyu bwana siku ya Eid kwenda katika matembezi yake. Wengine wanasema alitoka kwenda katika musalla wa Eid, katika kiwanja cha kusalia Eid. Alipotoka huyu bwana, falamma raja'a, na pindi aliporejea sasa kurudi nyumbani, qalat lahu imra'atuhu, alisema kumwambia yeye mke wake, mkewe anamuuliza sasa, kam min imra'atin hasana nadharta alyawma ilaiha, mke wake anamuuliza bwana Hassan, kam min imra'atin hasanatin qad nadharta alyawma ilaiha, ni wangapi katika wanawake wazuri umewatizama leo hii wanawake hao, umetizama wanawake wangapi? Mke wa huyu bwana anamuuliza mume wake, kam min imra'atin hasanatin qad nadharta al-yawma ilaiha, ni wangapi katika wanawake wazuri umewatizama leo hii wanawake hao, jicho lako limeelekea kwao. Falamma aktharat alayhi, na pindi alipokithirisha yule mwanamke juu yake, yani huyu mwanamke alipokithirisha maswali kwa mume wake, umeangalia wanawake wangapi, umeangalia wangapi, ikawa anasisitiza hilo jambo. Falamma aktharat alayhi, na pindi alipokithirisha huyu mwanamke juu yake, yani juu ya Hassan, qal, akasema hadha al-imam akimwambia mkewe, waihaki, ole wako, ma nadhartu illa fi ibhami mundhu kharajtu hatta raja'tu ilayki, rahimahullahu ta'ala. Angalia watu wema hawa. Huyu bwana anamwambia mke wake, waihaki, ole wako wewe, chunga sana. Ma nadhartu illa fi ibhami, sijatizama mimi isipokuwa kwenye dole gumba la mguu wangu, dole kubwa la mguu Basi mimi nilikuwa ninatazama hapo tu, kama ni mwanamke basi ni huyo. Waihaki, ole wako wewe. Ma nadhartu, sijatizama mimi, illa fi ibhami, isipokuwa kwenye dole gumba langu la mguu. Mundhu kharajtu, tokea nilipotoka nyumbani, hata raja'tu ilaiki, mpaka niliporudi kwako wewe. Habari ndiyo hiyo basi. Kama wataka kujua nimemtazama nani huko barabarani, nimetizama dole gumba la mguu tokea ninatoka. Nini maana maneno haya? Ni kwamba mwanawachuoni huyu alikuwa anafanyia kazi amri ya kuinamisha jicho, haangalii ila ni njia peke yake, na muda uliosalia alikuwa anatizama chini, analiona dole gumba la mguu wake. Hebu tujipime na sisi tunavyotembea tukiwa kwa miguu katika mabarabara au kwenye magari yetu au kwenye pikipiki au kwenye bajaji, macho yetu yanatizama nini? Jicho limetulia au ndio kwanza jicho linahangaika? Utadhani kameramani, Labda kuna movie unavuta, jicho linavyogeuzwa ile mara huku mara huku. Mwingine si jicho, ageuka mwenyewe. Kama alikuwa anaangalia kulia akageuka kushoto. Wengine wakazungumza na kusifia, kama ni mwanaume akasifia mwanamke, ah, si mchezo bwana, umeona? No, salala, akamsifu mwanamke ambaye si halali yake. Na wanawake hivyo hivyo, akajikuta anaropokwa, ah, kijana mzuri yule anavutia, si halali yake. Haya ni matokeo ya tabia mbaya ya kuyanyanyua macho kutizama vya haramu. Chunga sana katika siku ya Eid mambo kama haya, na uchunge mambo haya katika masiku mengine yote, kwa sababu ni jambo la haramu. Kuna nukuu nyingine hapa ina faida. Anasema laita almuslimin fa'aluha, laiti Waislamu wangelifanya hilo. Kuna jambo hilo lau Waislamu wangelifanya ingekuwa neema. Laita almuslimin fa'aluha, laiti Waislamu wangelifanya hilo jambo. Atalitaja hapa sasa, amenukuu hapa, anasema yaqul ad-Doktor Mustafa As-Sibai, huyu bwana rahimahullahu ta'ala ameshafariki, jina lake ni Mustafa ibn Husni As-Sibai As-Suri Ash-Shami, ni katika watu waliotokea katika maeneo ya Syria, Shamu huko. Na bwana huyu rahimahullah ni katika vijana kwa miaka hiyo waliosoma katika Jamiatu Al-Azhar Al-Masriya, kwenye chuo kikuu cha Azhar huko Masri, katika kitivo cha fiqh ya Kiislamu. Mala asaf, huyu bwana ni katika hizbiyin rahimahullah wa ghafara Allahu lah, ambao walikuwa ni viongozi wa mbele kabisa katika Jamaatu Ikhwani Almuslimin, katika kikundi cha kihizbi cha Ikhwanu Almuslimun katika wakati wake, bali wanasema alikuwa ndio muassisul jamaa fi Suria. Alikuwa huyu ndio muassis wa lile kundi la Muslim Brotherhood, chama cha Kiislamu cha kisiasa. Sheikh Mustafa Sibai alikuwa ni katika waasisi wa kikundi hichi katika nchi ya Syria katika wakati wake, bali alikuwa ni mwanasiasa, siyasiyun barlamaniyun, ni mwanasiasa mwenye kuamini katika mambo ya kibunge, mambo ya uwakilishi katika mabunge ya kisiasa. Wa maadhalika ni mtu ambaye alikuwa na juhudi ya uandishi, na hata baadhi ya ulama wetu wamevizungumza vitabu vyake ambavyo wameviandika vyenye faida. Mfano, kwenye kitabu kinatajwa sana ni kitabu chake As-Sunnatu wa Makanatuha fi Tashri'. Kitabu hiki kimeelezwa sana katika waliokizungumzia kitabu hiki ni baadhi ya maulama wetu wakubwa. Maa dhalika ni mtu ambaye hakuwa sawa katika manhaji yake rahimahullahu ta'ala wa ghafara Allahu lah. Lakini katika ulimwengu wa Kiislamu ni katika dakatira wanaotajwa sana, waliokuwa mashuhuri sana, na vitabu vyake vinafundishwa katika jamiati nyingi tu na vitabu vingi. Ana nukuu yake hapa, tutayachukua maneno yake haya kwa sababu yana mawaidha ndani yake, lakini hali ya msemaji mmeijua. Naam. Yakulu Dr. Mustafa As-Sibai rahimahullah, amefariki huyu bwana, sio mtu wa zamani, kafariki mwaka 1384 Hijiria, yani mwaka 1964 miladia ndio amefariki huyu bwana. Anasema rahimahullah, lau kaburat qulubul muslimin, tutamani maneno haya yakanukuliwa kutokea hapa. Lau kaburat, anasema msemaji huyu maneno yenye hikma na busara na maneno yenye uhalisia katika jamii ya Waislamu na katika ulimwengu wa Uislamu kwa ujumla. Anasema rahimahullah, lau kaburat qulubul muslimin, lau zingelikuwa kubwa nyoyo za Waislamu, kama takburu alsinatuhum bil-Eid, kama vile ambavyo zinakuwa kubwa ndimi zao kwa siku ya Eid. La ghayyaru wajha at-tarikh, basi wangeliubadilisha mwelekeo wa tarikh. Maneno hayo. Kisha anasema walau ijtama'u daiman, na lau wangelikusanyika siku zote, kama yajtami'una li salati al-Eid, kama vile ambavyo wanakusanyika kwa ajili ya swala ya Eid, ule umma unaojitokeza katika viwanja vya Eid na kwenye masajid. Ingelikuwa Waislamu wanakusanyika siku zote kwa wingi huo, kama wanavyokusanyika kwa ajili ya swala ya Eid, la hazamu jahafil al-a'da, basi wangeliyashinda majeshi ya maadui. Aljahafilu ni wingi, mufraduha ni jahfalu wa jahfalatun, ay jayshun kathiru al-adad, jeshi kubwa. Idhan la hazamu jahafil al-a'da, wangeliyashinda majeshi ya maadui. Kisha anasema walau tasafahat nufusuhum, na lau zingelipatana nafsi zao. Walau tasafahat nufusuhum, na lau zingelipatana nafsi zao hao Waislamu, kama tatasafahu aidihim, kama vile ambavyo inavyopatana kwa kushikana mikono yao. Kama tatasafahu aidihim, kama vile ambavyo inavyopatana kwa kushikana mikono yao. Wangelikuwa hivyo, laqadau ala awamil alfurqa, basi wangelivivunjilia mbali vichocheo vya migawanyiko. Laqadau ala awamil alfurqa, basi wangelivivunjilia mbali vichocheo vya mgawanyiko, wasingegawanyika. Kisha anasema walau tabassamat arwahuhum, lau zingelitabasamu roho zao, kama tatabassamu shifahuhum, kama vile ambavyo inatabasamu midomo yao, lakanu maa ahli samaa, basi wangelikuwa pamoja na watu wa mbinguni, wangeungwa mkono hata na malaika, wangekuwa ni watu bora sana. Kisha anasema walau dhahu biananiyatihim, lau wangeliuchinja ule umimi wao, ubinafsi, watu wakauondoa ubinafsi na umimi, mtu akajiona yeye ndiyo yeye, hakuna mwingine. Mambo haya yapo. Walau dhahu biananiyatihim, lau wangeliuchinja ule ubinafsi wao na umimi wao, kama yudhahun bian'amihim, kama vile ambavyo wanachinja wanyama wao, yani katika siku ya Eidul Adha. Anasema lakanat kullu ayyamihim ida, basi yangelikuwa masiku yao yote ni Eid. Lau watu wangeuchinja umimi na ubinafsi kwenye nyoyo zao kama wanavyojitolea kuchinja wanyama siku ya Eid, wangelifurahia maisha, maisha yao yote yangelikuwa ni Eid. Kisha anasema walau labisu akmal al-akhlaq, na lau wangelivaa zilizokamilika zaidi katika tabia, wangejivika tabia njema, kama yalbisuna afkhara thiyab, kama vile ambavyo wanavyovaa nguo za fahari, basi wakavaa adabu na maadili kama hivyo, lakanu ajmala ummatin ala dhahri al-ard, wangelikuwa ni umma mzuri zaidi juu ya mgongo wa ardhi. Watu wangelijipamba na tabia njema, wakazivaa tabia njema kama wanavyovaa nguo za fahari katika siku za Eid, watu wakapendeza kwa kushindana. Hasa tabia zetu pia zingekuwa nzuri kama nguo. Lakanu ajmala ummatin ala dhahri al-ard, basi wangelikuwa ni umma mzuri mno juu ya mgongo wa ardhi. Ni maneno yana hikma kubwa ndani yake, ni maneno yana uhalisia, ni maneno yana mawaidha. Tuwaidhike kwa maneno haya.